Cash, the power of cash. Cash is the king in the market. In fact, with cash, you attract a quality clientele. Sababu cash inakuwezeshara kitu ya kwanza kucommand the market. You command the market as in wewe ndiye utakuwa unauziwa mizigo ukipewa ile discount mzuri sana, sababu watu wanajua unanunua cash. Aha, with cash, na ukiwa na mzigo ile mzuri sana, wewe naye uta attract the finest cream of clientele in the market. So cash in any given market ndio inakuwa the king. Nawe ukipata cash, ile kitu yenye inakuwa muhimu sana ni kuchunga cash. Unaona, ukiwa na cash kwa soko yoyote, watu wanaweza maliza mzigo mzigo mzigo, wanunue wamalize, lakini ukiwa na cash, wewe ndiye utanunua mzigo ile the best na ile wakati unataka na ile bei unataka. Kama kule kwetu wakati tunakopesha pesa, hiyo ndio sasa siri yenye tumekuja nayo, sababu Mungu ametusaidia tukapata ka capital. Sasa ile kitu yenye iko, hata heri tukopeshe pesa na njia rahisi kuliko kukopesha pesa na interest kubwa na hizi pesa hautalipwa. Unakuta administrations za administration of the managing these loans, cost zinaenda juu sana, sababu umeokotanisha watu wote wenye hawawezi lipa, wenye wanaweza lipa. Wewe unaangalia tu maybe the interest that you realize from maybe the loan that you give. So saa hii tumeamua Easter tutapatiana offer ya loans na 2% kwa mwezi kuanzia mwezi wa nne. So ile kitu yenye iko, mimi naongea mambo ya the power of cash in the market. Cash ni kitu muhimu sana. Nawe ukiwa na capital fulani ama ukiwa na hardware ama ukiwa mtu mwenye ameweka kazi yoyote na Mungu amekusaidia umepata cash, na cash ndio watu wengine wanakuwa wanaitafuta. Ichunge, ishunge, ishunge. Ukiwa na cash, usikuje kuzoea kukopesha mizigo yako kwa soko, sababu ukikopesha, Kariuki ndio wanafanya kazi ya kukopesha pesa na unaona bado wananyang'anywa. Don't lend kwa kazi yako, wewe si bank. Mtu acha aende auze cash mizigo yake. Haya, ukiwa na cash, avoid kitu inaitwa county government. Utafilisika na nini na hiyo kazi yako? Ukiwa na cash, aidi ogopa kunini kufanyia serikali, kufanya kazi na supply ya serikali. Not unless mkuwe mlikuwa mnakunywa na minister jana. Otherwise nikwambie kitu, utachotwa. Andika pahali utafilisika. So kuko na cash discipline yenye unafaa. Ukiwa na cash, usikuje kufanya biashara yenye hujui. Fanya tu biashara moja yenye unajua. Wewe kuwa mjinga tu kwa hiyo biashara moja yenye unajua. Usikuwe mwerevu wa kuitishagwa ukianaambiwa kuko na sijui miguu ya magari tumepata industry area ya Firestone, tutakuja sijui tuuze wapi tupate nini. Don't. With the cash you must have discipline of consistency in one job or in one business.